Hip hop, hip hop, sound nyeusi.
Let's go. Ni kwamba leo bana tunaelekea sehemu fulani hivi tunaelekea Uganda, lakini pia sio mbaya kama tutakuwa tunazungumzia maisha fulani ya kimuziki ya kuhusiana na mastaa ambavyo wanaishi maisha yao, au sio?
Yeah, Sanaa na Maisha. Yeah, MC Jeko MC Super Genius ndani ya Sanaa na Maisha TV. Tupo na energy ya kutosha ndani ya Jeko. Yeah, Sanaa na Maisha. Au vipi?
Sasa leo tunaenda kumtazama mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia tunaenda kumcheki mfanyabiashara maarufu kama shemeji yetu Zari the Boss, lakini pia tunaenda kumwona mamba mmoja anaitwa Shakib Cham Hello. E bana noma. So hawa watatu wametengeneza kitu fulani katikati hapa ambacho sitofahamu imetokea kulingana na mazingira ambayo wao wameyafanya. So what's poppin ni kwamba bana kuna taarifa ambayo tumeipokea, au sio bana, ya kuhusiana na Zari the Boss kumchoka, yes, kumchoka mwanaume huyo ambaye ni Shakib, ni baada ya kuonekana zile tofauti zao za kimahusiano. Nakumbuka kuna ujumbe fulani hivi siku kadhaa zilizopita Zari alisha kusema "Shakibu, nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka na wivu wako usio mbele wala nyuma, usio na mbele wala nyuma. Mimi sikumwambia Diamond Platnumz aje nyumbani kwangu, ila itaifia na dada wa kazi." So hiyo taarifa ili alikuwa anampatia, yani anazungumza kwenye media, au sio bwana, anazungumza kwenye media kimaindi, lakini tu ni baada ya kuonekana Diamond Platnumz ameenda kushiriki birthday ya mwanae Tiffah, au sio bwana? So unajua sasa Zari amezaa na Diamond Platnumz watoto wawili. So Tiffah ndo alikuwa anafanya birthday. So akafika pale na nini, kama vile kutoa, unajua ni baba yule ni mzazi, so akaenda kutoa pongezi zake kwa mwanae siku ya kuzaliwa. Sasa Hakim Kamaindi, unajua huyu bwana Shakibu, yes, Shakibu Kamaindi, na kulikuwa na meme fulani hivi alikuwa wanajibishana, umeona? Anasema yes Shakib, yes Shakib, what is I'm saying? Anasema we are, alafu anasema around social media, baby it is Tiffah birthday, you don't know. Anasema I'm saying down there. Basi anasema yep, I did not call him but he wanted to surprise his daughter, kwamba sikumpigia simu yeye ataka kumsurprise mwanaye, unaona? Yes, did you allow him when I'm not around? Why ulimruhusu? Kwa nini ulimruhusu Mondi kufika hapo? Ana since when has who current I'm your husband. Anasema but he provides everything here. So ni memes ambayo alikuwa anajibizana kwamba bana, mbona hukuniambia kama jamaa yuko hapo, umeona, na around hapa. Kaambia ndio hivyo, alikuwa anamsurprise mtoto wake. So design kama ni mambo fulani ya tofauti tofauti sana ambayo yametokea hapo katikati. Nafikiri mapenzi yao na mahusiano yao hayako poa sana, kuna changamoto ya kuelewana, lakini nimetazama moment ya Diamond Platnumz, the way ambavyo naona ukaribu ni kama kuna namna fulani hivi, unajua wamezaa, so watu wakizaa ni wachache sana ambao wanakubaliana na mahusiano mapya, unajua, lakini wengi unakuta wanateleza. So Mondi design kama hajakubaliana na situation mpya, so anaendelea kuishi katika yale maisha ya mwanzo, na sidhani pia kama Zari the Boss bado amkubali Diamond Platnumz. Nafikiri anamuelewa zaidi kwa sababu ukiangalia Shakib, sawa, Shakib ni jamaa mmoja ambaye inaonekana kama ana mishemishe fulani za kueleweka, kwa sababu aishaye kusema kwamba Zari aishaye kusema kwamba hakuna unacholeta mezani but mimi nakulea. Yaani maana Shakibu analelewa, umeona? So design sasa tukiangalia hapo ni kwamba Zari anasema amechoka, amemchoka kwa sababu mwisho wa siku majukumu yote ni ya kwake. Hakuna anachokika mezani, yeye ndo anapambania. Sasa Mondi ukiangalia ni mtu ambaye ana uwezo sana. Sasa tunapata picha gani? Kwamba Zari mwisho wa siku ni kwamba anamappreciate Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya. Sasa mtu mzima Shakib ni kama ana mind ile kitu kwamba namna gani. Lakini mwisho wa siku tunaweza kutambua kitu kimoja, hawa ni wazazi na wataendelea kuwa karibu. Sasa what happened? Tuendelee kuangalia na kwa vipi, je, wanaachana Zari the Boss na Shakib au ndo Mondi anarudi mjengoni? SNM jumlisha 255